Mabao yake yameifanya Young Africans kwenda kusekiwa ubingwa ambao walikuwa wameuchukua pia msimu uliopita. Kwa hiyo pengine isingekuwa ile mabao yake ambayo ameyafunga kwenye msimu huu, pengine Yanga wasingeweza kutetea ubingwa ambao walikuwa nao msimu uliopita, kwa sababu tofauti yao na Simba ambaye ameshika nafasi ya pili ni alama 4 pekee, ambapo kwenye hizo alama 4 ukumbuke wamemfunga Simba mara mbili. Manake ni kama kuna uwiano unaolingana kwenye matokeo kati ya Yanga na Simba kwenye michezo mingine yote ya ligi. Lakini hii dabi mbili, kwa maana mechi ya duru la kwanza na mechi ya duru la pili, ndio ambayo imeenda kutofautisha nani ubingwa, kwa sababu kwenye duru la kwanza Simba alifungwa, kwenye duru la pili pia Simba akafungwa. Sasa tujifanye tumeondoa magoli ya Pacome, kuna uwezekano Simba pengine hata kama angefunga hizo mechi mbili na Yanga angeweza kwenda kusekiwa hizo alama 4 kwenye michezo mingine na akafanikiwa kushinda. Kwa hiyo bado Simba angeweza kwenda kuwajua, lakini kwa sababu Pacome amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu na ameongeza mabao ndani ya timu, hiyo imeifanya Young Africans kubakia pale kwenye nafasi ya kwanza na kwenda kubeba taji. Sometimes mtu anaweza kusema hata kama Pacome asingekuwepo tungeweza kufunga magoli mengine kupitia wachezaji wengine. Lakini ukimuondoa Clement Mzize na Prince Dube, mchezaji mwingine anayefuata kwa kufunga mabao mengi ni nani? Ni Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans na ni mchango ambao hauwezi kuondoa kirahisi rahisi. Angalia hata kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika kwenye group stage ambayo Yanga pia kufanikiwa kufuzu kwenda robo finali. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwenye kiwango bora sana. Kwa bahati mbaya wachezaji wengi sasa ndani ya mashindano hawakuwa na performance bora, lakini kwa sababu pia walitoka kubadilisha mwalimu. Ndio wakati ule ametoka Miguel Gamondi ameingia Sead Ramovic ndani ya muda mfupi, lakini ikiwa hakufanikiwa kuonyesha performance bora kwa sababu wachezaji wengine wengi pia viwango vyao vikiwa vizuri, lakini kwenye ligi amekuwa na mchango mkubwa, hatuwezi kuuondoa. Yaani kwenye 100% naweza nikampa Pacome pekee yake 40%, kwamba amechangia 40% za Young Africans kwenda kutoa taji kwa msimu uliomalizika.